Akizungumza kule mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, mwenyekiti wa muungano wa wahudumu hao wa bodaboda nchini Kelvin Mubadi amewataka wahudumu wa bodaboda kujisajili ili kukabiliana na changamoto wanazopitia kwa sasa.
Juzi tumelaunch BIM system ambayo ni Bodaboda Information Management System ya kuregister bodaboda wote Kenya mzima. Nchini Kenya sasa hii tuko na over 1.3 million riders ambao wanategemea direct kwa pikipiki. So 1.3 million riders, sisi tume launch system juzi na imeanza kuregister na tunaelekea karibu 30,000. System tulilaunch tu juzi, ilikuwa wiki jana, lakini watu sasa wanajiregister officially. Kwa maana uzuri wa hii system nataka kujua ni watu wangapi haswa wanaendesha pikipiki kwa barabara ya Kenya.
Mubadi amesema kwa wahudumu hao wamekuwa wakipoteza maisha yao kila uchao sawia na pikipiki zao kuibwa, huku wakisema kuwa hatua hiyo itawasaidia pakubwa kufuatilia pindi wanapokumbwa na mkasa.
Kitu ambacho nataka kuomba wanabodaboda wote Kenya mzima ni kwamba tushirikiane na serikali na tuweze kusupport ile program zote ambazo government inafanya. Hii system yenye tulilaunch hii ni kuhakikisha kwamba inasimamia usalama wetu. Kwa maana hakuna mtu ataweza kuiba pikipiki hapa Malindi ambapo ni Kilifi County aende nayo Busia na aendelee kufanya kazi. Ikifika kule sisi tutaishika immediately na tuweze kurudishia mwenyewe, kwa sababu data itakuwa inasema pikipiki ni ya Malindi, Kilifi County.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa muungano wa wahudumu hao kaunti ndogo ya Malindi Joseph Mwangu amesema kuwa wanashirikiana kwa karibu na polisi kuhakikisha kuwa visa vya wizi wa pikipiki ambavyo vimeanza kuchipuka tena vinakabiliwa.
Mambo ya wizi wa pikipiki Kilifi County ilikuwa imeshuka sana miaka miwili mitatu iliyopita, lakini kwa sasa tunaona sasa imeanza kuinuka tena. Hivi tunatoa ombi kwa serikali tuweze kushirikiana, tuweze ile ripoti ambayo tunatoa waweze kuenda nayo mbio ili tuweze kukabiliana na huu wizi wa pikipiki umeanza kuinuka kwa kiasi kikubwa.
Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga K24, naitwa Charo Banda.